Hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham ba'thana wa fuka asrana wa tawalla amrana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا وآمالنا آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إنك لست بإله استحدثناه ولا برب يبيد ذكره ابتدعناه، وما كان لنا قبلك من إله نلجأ إليه ونذرك، ولا أعانك على خلقنا أحد فنشركه فيه. تباركت وتعاليت ربنا اغفر لنا. فطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. صدق الله العظيم. Tunaendelea darasa yetu ya tafsiri na tuko katika sura ya 85, tunaondokea kwenye aya ya 8 leo insha Allahu taala. Kwa kumbukumbu zetu tu ni kwamba mwanzo sura imeanza kwa kiapo, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuziapia mbingu zenye majengo, wasamai dhatil buruji, naiapia mbingu yenye majengo, wal yaumil maw'udi, na naiapia siku iliyoahidiwa, siku ya miadi, yani siku ya kiyama, wa shahidin wa mashhudi, namwapia na shahidi na kinachoshuhudiwa. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa watu wa mahandaki. Ukhdudi nari dhati alwaqud, mahandaki yaliyowashwa moto kwa kutumia kuni. Idhhum, pale ambapo hao wenye hayo mahandaki, alaiha qu'udun, walikuwa juu ya hayo mahandaki wamekaa. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, nao juu ya yote walioyafanya kuwafanyia waumini wameonekanwa. Tulifikia hapo. Wama naqamu minhum, na hawakukoswa lolote na hao waliowaadhibu kwa kuwachoma moto, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, ila kosa lao ni kumwamini Mungu tu ambaye ana nguvu na ni mwenye kuhimidiwa. Kosa lililopelekea watu hawa kuadhibiwa kwa kuchomwa moto wakiwa hai ni kwamba wao wameamini Mungu mmoja, wakati itikadi ya kitaifa ya nchi hiyo watu waungu wao ni wengi.
tena ni wa masanamu. Sasa kuja na itikadi ya tauhidi ya Mungu mmoja ilikuwa ni kosa la jinai lililowagharimu watu hao maisha yao. Alladhi, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye wamemwamini watu hao ni yule ambaye lahu mulku samawati wal ardi, yeye ndo mwenye mamlaka aliyemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote, lakini watu hawamuelewi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah yeye ni shahidi juu ya kila kitu. Innal ladhina fatanu almu'minina, hakika ya watu wanaowaadhibu waumini wanaume, walmu'minati, na watu wanaowaadhibu waumini wanawake, thumma lam yatubu, halafu wakafikwa na saa zao za kufa bila ya kutubia, falahum adhabu jahannama, hawa wanayo adhabu ya jahannam, ipo kwa ajili yao adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, na watapata adhabu ya kuungua. Kwa hiyo kwa kuondokea kwenye aya ya 8, tutakuwa tunazipitia aya hizi kadiri wakati utakavyoturuhusu. Wama naqamu minhum, na hawakukosewa lolote, hawakukoswa lolote na watu hao, illa an yu'minu billahi, isipokuwa kosa lao ni kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Al-Aziz Al-Hamid, ambaye ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo na likawa, na yeye ndiye mwenye kusifiwa kwa kila aina ya sifa njema. Sheikh anasema tafsiri ya aya hii ni kwamba wama kana lahum dhanbun, hao watu waliochoma moto hawakuwa na dhambi yoyote, hawakufanya kosa lolote. Wala ntakamu minhum, wala hawakudhulumiwa chochote kutokana na watu hao. Yani wale waheshimiwa wakubwa wa nchi hiyo si kama walifanyiwa kosa lolote au dhuluma yoyote, na hukumu waliopewa watu wa kijiji kile cha Najirani si kwamba ni kwa sababu walikuwa wana dhambi walioifanya. Basi tu watu wenye nguvu hutumia nguvu zao pale ambapo wanajisikia kwamba hapa tutatumia nguvu ya ziada na hakuna wa kutushtaki, wanafanya lolote lile lililo ndani ya uwezo wao, kwa sababu Mungu wao humweka nje ya mazingatio, anakuwa out of their consideration, hawajali Mungu kitu, Mungu kabisa hakimo katika mipango yao. Mtu huangalia nguvu zake za utawala, uimara wa jeshi lake, silaha alizonazo, mahakama yake mwenyewe, basi huangalia kulia na kushoto, nyuma na mbele, akaona ni mie tu na nina uwezo wa kuhukumu chochote na isiwe kitu, akafanya anavyotaka. Kwa hiyo watu wa hicho kijiji hawakuwa na dhambi yoyote iliyostahiki wapewe adhabu ile, na waheshimiwa wa nchi hiyo hawakukoswa lolote na watu wale waliowaadhibu, ila isipokuwa kosa lililopelekea lihesabiwe kuwa ni kosa mpaka wapewe adhabu hiyo, liannahum amanu billahi, ni kwamba watu wa kijiji kile walimwamini Mwenyezi Mungu Al-Azizu, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ya kila analotaka kutenda huwa linakuwa, halina upinzani. Alhamidu, ni Mwenyezi Mungu mwenye kusifiwa, kila aina ya sifa njema anastahiki kusifiwa bwana huyo. Alghalibu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwa mshindi. Alladhi, ndiye ambaye la yudhamu man ladha bijambihi, hawezi kupotea bure akadhulumika mtu ambaye kajitegemeza upande wake. Mtu anaweza akajiuliza suala, mtu akimwamini Mungu hadhulumiki, mbona sie tumeomba dua we mpaka tumechoka na lile tuliloliomba halijawa? Ina maana Mungu hayupo au hana imani na sisi? Mbona mie nimelalamika we kwa shida hii, mwaka wangapi ninayo na Mungu hajanisikia? La, ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa agizo, niombeni na mimi huwa ninajibu maombi yenu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yastakbiruna, wanajifanya ni watu wenye kiburi, an ibadati, wakaachilia mbali suala la kuniomba na kunitegemea mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, mwisho wake wataingia kwenye jahannam hali ya kuwa ni watu dhaifu. Na pia ahadi yake iko pale pale, Mwenyezi Mungu aliyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni, endapo Muhammad watakuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi niko karibu nao sana, najibu dua au maombi ya kila mwenye kuomba pale anapoomba tu, nakuwa nimesikia na ninachukulia hatua maombi yake. Ila pana masharti, falyastajibu li, wanapaswa waja kwanza wanitikie mimi nitakavyo, waliuminu bi, na hivyo wakiniitikia kwa niyatakayo kwao, wawe wanayatekeleza hali ya kuwa wana imani, laallahum yarshudun, kwenda na wao ndo wakanyookewa kupata hayo yao wayatakayo. Kwa hiyo watu wanakuwa wana kasoro nyingi, lakini kasoro zao wanakuwa hawazizingatii. Wao huwa wanataka wanaloliomba kwa Mungu liwe vile vile, wakati Mwenyezi Mungu hajaweka kanuni hiyo kwamba ukimuomba pesa akupe pesa, ukamuomba leo baada ya dakika 5 akutimizie. La, yeye ana taratibu nyingi za kuyapokea maombi na kuyafanyia kazi au kuyajibu. Kwa hiyo mtu anapaswa awe kwanza yeye mwenyewe ni mwelekevu na awe ni mwenye kuitikia maamuzi ya Mwenyezi Mungu, halafu awe anakubaliana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwa sababu hakuna mtu mtukufu katika dunia kuliko mtu aliyepewa wadhifa wa uongozi kutoka mbinguni kama nabii, na ilhali Mwenyezi Mungu kaona mitume wake wengine wamekadhibishwa na wengine wameuawa. Katika sura ya pili Mwenyezi Mungu anawaambia Banu Israil, awakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Hivyo watu nyinyi watu wa aina gani? Lakini kila ninapokutumieni mjumbe, mjumbe wangu akakujieni na habari zisizopendeza katika nafsi zenu, nyinyi mnakuwa mnamkataa. Kwa hiyo mitume wangu wengi mumewakadhibisha na wengi mumewaua. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye anaona na mwenye nguvu ya kufanya kila kitu katuma wajumbe halafu wakakadhibishwa, na yeye alikuwa anao uwezo wa kumfanya kila mtu akawa ni mwenye kusikia, akiambiwa akasikia, akaamrishwa akatekeleza, akakatazwa jambo na akawacha. Mwenyezi Mungu uwezo wa kufanya hivyo alikuwa anao, lakini bado analeta maagizo yake yanapingwa, anakataza makatazo mengi kaweka, watu wanafanya, kaweka mambo akayapa yeye, akayahamasisha, watu wanayadharau, na mengine kayakamia kwamba atakayetenda hivi nitamwadhibu adhabu kubwa, na watu wanayafanya usiku na mchana kama Mungu mwenyewe hayupo. Kubwa zaidi ni kwamba kuna watu kawapa heshima ya ujumbe au unabii na wengine wameuawa, na kabaki anasimulia fariqan kadhabtum, wengi mumewakadhibisha katika wajumbe wangu, wa fariqan taqtulun, na wengi mumewaua. Kuna manabii wameuawa na Mwenyezi Mungu aliyewatuma kashuhudia njama zote jinsi zilivyoandaliwa, mitego waliotegewa, mpaka wakakamatwa mitume wake na wakauawa. Lakini analoliidhinisha Mwenyezi Mungu likiwa la kheri au la shari, waja wanatakiwa walikubali kuwa hivyo ndivyo lilivyokadiriwa. Kwa hiyo usione tu nimeomba sana dua sijajibiwa, ukasema kwa sababu hii ya kutokujibiwa dua yangu ina maana Mungu hayupo. Wewe mwenyewe utakuwa hapo umekosea. Ukalalamika, kwa nini nimemuomba pesa na ananiona mie fakiri hajanipa pesa? Yeye kajua kwa sababu uliomuomba ni mengi, na hayo yote uliomuomba kayazingatia. Kwa hiyo hatua aliyoyachukulia ni yenye manufaa kwako zaidi. Mtu anaweza akaamka asubuhi tu baada ya kusali akasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, Mola wetu tupe mazuri ya duniani na utupe mazuri ya akhira na utukinge na adhabu ya moto. Unayaona maneno mepesi machache kwa kuyatamka, lakini kumbe mazito. Kama Mwenyezi Mungu alisadifisha maneno yako uliyoyasema kwenye wakati muafaka ambao kayakubali na akayajibu, anasema mja wangu nitampa mazuri ya duniani na nitampa mazuri ya akhira na nimkingi na adhabu ya moto. Mambo matatu ambayo yako katika awamu tofauti. Ina maana yanachukuliwa hatua kuanzia muda huu wa sasa ulipoomba mpaka hatima ya maisha yako ya baadaye. Sasa Mungu si mjinga. Wakati sasa hivi umeomba dua hiyo na kisha kuitikia, kisha kukubalia, halafu mchana wake tu unakuja kumuomba nyingine inapingana na hii.
Maana watu kila wakati wanaomba. Sasa hivi umeomba la kheri limekubaliwa, mara nyingine unaomba la shari unataka nalo likubaliwe, mara nyingine unaomba jingine la kati na kati unataka likubaliwe. Huyu Mungu yeye anakuwa anayatathmini mambo kwa wakati wote unaokuja baadaye. Kwa hiyo wewe ukiomba la sasa hivi litakuwa limekubaliwa, limechukuliwa hatua, na utakaloomba la baadaye litakuwa limechukuliwa hatua. Lakini yote anayoyaamua Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake anayaamua katika upande muafaka, anayapima katika upande utakaokuwa na maslahi tu. Kwa hiyo wewe usilalamike sana, kwa nini nimemuomba pesa hajanipa pesa. Anajua kwa sababu umeomba mazuri ya dunia, pesa itakunyima uzuri wa maisha ya duniani. Na umeomba mazuri ya akhera, akikupa pesa anajua pahala fulani utakwama kwa pesa hii, yale uliyoyataka yatakosekana. Umeomba ukingwe na adhabu ya moto, anajua pengine akikupa pesa unakwenda zako motoni moja kwa moja. Maana wengine humwabudu Mungu kwa ile hali tu walionayo. Hali ikimbadilikia na yeye anabadilika kama kinyonga, anabadilika kutokana na mazingira. Alipokuwa maskini, basi ikiadhiniwa swala anakuwa yumo msikitini, anawahi takbira ya kwanza ya imamu kila kipindi cha sala. Lakini sasa akianza kuchanganyikiwa na pesa, anakuwa anaadimika msikitini, haonekani kwa wakati. Huyo tayari sheitani anamburura. Alikuwa yeye na mke wake tu aliyeoa kwa ndoa, lakini pesa zikimchanganyikia, mademu wanakuja nje nje, na yeye sasa anasema huu ndo wakati wangu wa kutesa, maana nilikuwa ninahinika siku nyingi. Kwa hiyo na yeye unaona anabadilisha tabia. Sasa huyu hutaka yeye kila analoliomba likubaliwe, wakati yule aliyemuomba anazingatia mafanikio ya hawa waombaji. Sasa kesi ya hawa watu ambao kijiji chao kilikuwa kinaitwa Najirani, nchi moja hii ambayo mfalme wake akiitwa Dhunnuwas. Huyu ni katika watu ambao wamejiita waungu wakiabudiwa na watu wao kama alivyokuwa Namrud na Firaun. Ibada ya nchi hiyo kubwa kabisa ni kuabudia masanamu. Halafu discipline ya nchi ni kwamba watu wafuate sera, taratibu, kanuni za nchi. Kwa hiyo nchi ina taratibu zake, sheria zake, watu lazima wakubaliane na mambo ya kitaifa. Masala ya ibada, ibada kubwa watu wanaabudia masanamu, kila mmoja na lake, maana ibada za masanamu hazifanani. Kaaba pale palikuwa na masanamu 360, kila siku moja ya mwaka ina mungu wake. Halafu kama hayo hayatoshi, nyumbani mwake mtu anakuwa na waungu wengine wadogo wadogo aliweka dirishani, juu ya meza, kizingitini, kwa ajili ya haja za nyumbani. Ndivyo walivyokuwa Makureshi. Kwa hiyo ibada za masanamu zinatofautiana kwa mujibu wa haja za wenye kuabudu. Kila mmoja ana mungu wake na kila mungu ana kazi zake maalum. Lilikuwa ni suala ambalo lilileta mpaka mshangao kwa Makureshi walipokuja kuhubiriwa kuwa Mungu ni mmoja. Makureshi wa Maka wakazusha hoja wakasema, kaifa yasauna ilahun wahidun wa hawaijuna kathirun, Mungu mmoja atatutoshaje sisi na haja zetu ni nyingi? Mungu mmoja tu atujue sote sie na haja zetu mbalimbali, haiwezekani. Huyu Muhammad sijui ni mtu wa aina gani, anawafanya watu wapumbavu. Ajala al-alihatu ilahan wahida, anafanya waungu wote tulionao hawa hawana maana, Mungu awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la kustaajabisha kweli kweli. Kwa hiyo wao wanashangaa Mungu kuwa mmoja, kwa sababu haja zao ni nyingi, na kila mungu katika waungu waliokuwa nao alikuwa anatumiwa kwa haja maalum. Wanapokuwa na haja zao za mazao ya kilimo, basi kuna mungu maalum wa masala ya mvua na kilimo. Wana haja zao za vita, sasa vita vimeshtadi, wana mungu maalum ambaye huyo anashughulikia masala ya vita tu. Hubal yalikuwa. Wanapokuwa na haja zao nyingine za kijamii, mradi haja ni nyingi na watatuzi wa haja zao ni wengi. Hawa watu wanajirani walikuwa wana athari ya Taurati na pia walikuwa wanasoma Injili. Kwa hiyo wao walikuwa wana imani ya tauhid, na wakasema kwa jinsi nchi inavyoendeshwa, taratibu za ibada, hawa ni watu waliokosea sana. Sisi tutatosheka na kitabu chetu cha Taurati na tunafuata mafunzo ya mtume wetu Musa alaihi salam. Lakini ndo nchi ina watendaji wake. Kuna watu kazi zao wao ni kukaa kama humu msikitini, kama wale ambao ndo sasa hivi wamo, wengineo samahani.
Watu wanafanya msikiti ya ofisi, wanakuja humu kikazi kabisa kusikiliza nini kinasemwa. Huyu mtu akamtathmini anayesema, huyu atakuwa ni mtu hatari sana kwa taifa, anawaharibu watu. Kwa hiyo wanafanya ripoti, wanaipeleka kunakohusika. Mara unasikia shehe kakamatwa, shehe kahukumiwa jela miaka 15, au shehe kawekwa tu mahabusu, kesi haijatajwa bado mpaka atakapokwenda mzee, kwa sababu ya watu kama hao. Kwa hiyo wakaenda na jirani, wakafanya upelelezi wao na wakagundua kwamba watu wa kijiji hichi wameasi taratibu za nchi. Kumbe wao wana mipango yao mingine kinyume kabisa na taratibu za nchi. Badala ya kodi, wao wati wanafanya amali yao ya uchumi, wanafanya masala ya zaka, maana ndo wanafuata kitabu. Na huku kuna kodi, mapato yanatakiwa yaende serikalini, lakini wao wanasema la, hili si katika utaratibu wa dini yetu. Sisi tumewajibishwa katika kutathmini mapato na matumizi, basi ni suala zima la kutathmini mali za watu walizomiliki, na ikifika wakati na viwango watoe zaka. Kwa hiyo wao kijijini kwao wakawa wanafanya utaratibu wa zaka, na jambo hili linakwenda kinyume na taratibu za nchi. Na masala mengine ya hukumu za kijamii, kama wakipata watu labda wana matatizo yao ya ndoa, yamewekewa utatuzi katika kitabu chao, vipi wayatatue matatizo ya ndoa. Lakini kwa taratibu za nchi utaambiwa kesi kama hiyo uipeleke kwa sheha, iende serikalini moja kwa moja. Sheha hahukumu vizuri kwenye taratibu za ndoa. Ndoa ni suala zima lililotaalaki na ibada moja kwa moja, kwa hiyo lina taratibu zake za kiibada. Kwa hiyo kwa ufupi, kesi zao watu wa kijiji hichi zilikuwa wamezihusisha na kitabu chao moja kwa moja, wanafanya mambo yao yote kidini. Sasa kama kuna kodi ya taifa inatakiwa, basi ni kuja tu watendaji waseme tunataka kiasi gani, wao wenyewe wanaweza wakajadili, lakini wanajadili kama ni watu walio na mila tofauti, taratibu tofauti na nchi ilivyokuwa inaendeshwa, jambo ambalo watu wa Unguja hawasubutu kulifanya kwa sababu wao wenyewe wote wanaenda kitwahuti twahuti. Waseme sisi tufanye miamala ya zaka, mambo yetu ya nyumbani tumeambiwa tukipata matatizo ya kuchelea kuvurugika kwa ndoa, basi tutafute wapatanishi kwa upande wa mume na upande wa mke, wasuluhishe hiyo nyumba. Maana kusuluhisha ni jambo bora zaidi kuliko kuachia nyumba ikasambaratika watu wakaachana. Lakini madam taratibu za nchi zimeweka kwamba lazima muende mkahukumiwe kwa sheha au lazima muende kwa mufti, inabidi muende kwa mufti, na mufti naye mkifika kule kashawekewa taratibu, kesi hii utaihukumu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata yeye madam kaajiriwa na watu hawa wenye mila kama hii, hawezi kufuata la dini litakalokiuka agizo la mabosi wake. Kwa hiyo kwa ufupi, nchi ikichafuka, dini huwa inaharibiwa, na watakapotaka watu kuileta dini yao katika ufanisi inakuwa ni kazi ngumu mno. Kwa hiyo wewe msikilizaji wa maneno haya, usije ukasema tu ilikuwaje hawa watu mpaka wakachomwa moto. Mambo yenyewe ndio yalikuwa kama hivyo. Wewe ukitaka pepo ya Mungu kazi kweli kuipata. Dini watu wameipata kwa gharama. Sio wewe unauza akhera yako kwa thamani ndogo ya dunia, lakini bado unajihesabu Muislamu. La, dini ina mikakati yake. Walioitafuta huko nyuma walitoka roho, wengine wakapata vilema vya maisha kwa sababu walijua uzito wa maelezo ya kitabu chao, na wao wakasema sisi hatutaki kukifanyia kitabu chetu khiana, kila lililo la dini tutalifanya kidini tu. Kwa hiyo wale wapelelezi walipopeleka ripoti yao kwa mfalme kwamba kuna watu katika nchi hii kama wamejitenga hivi, wana utawala wao wa kiaina aina yao, mambo yao mengi hayakubaliani na taratibu za nchi. Mfalme akasema niitieni viongozi wao. Mfalme wa nchi hiyo Dhunwas akaagiza niitieni viongozi wao. Wakachukuliwa wazee, watu wazima, kama hapa Tanzania wanavyochukuliwa viongozi wa dini, maimamu wa misikiti au mashehe, waende huko wakaongee na wakubwa. Kwa hiyo na wale watu wa kijiji hicho walichukuliwa, wakenda wakaongea na mzee mwenyewe kwamba kwa nini nasikia nyinyi mna utaratibu usiofanana na taratibu zetu za nchi. Wale wazee wakamwambia ndivyo dini yetu inavyotuamrisha. Kwani nyinyi tu ndo mnaojua dini? Hakuna watu wengine wanaojua dini? Na suala hilo mpaka leo linaulizwa. Na maana nyinyi tu ndo mnaojua dini sana eh? Hawa wote mashehe wetu hawajui dini.
Wanajua dini mashekhe, lakini wanawaogopa watu zaidi kuliko wanavyomwogopa Mungu. Yakhshawna nnasa ka khashyati llahi au ashadda khashya. Mashekhe tunao na elimu wanayo, lakini wanawaogopa watu waliozaliwa kwa manii kama wao. Uoga wanaowaogopa watu ni kama anaostahiki aogopwe Mungu, au wao wanawaogopa watu zaidi kuliko wanavyomwogopa Mungu. Lakini mashekhe wapo. Historia inatufunza hivi, maana hata katika kesi ya Ashabul Kahfi wale vijana wameambiwa innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Walikuwa ni vijana. Fityatun, fata ni kijana ambaye ni baleghi, bado hajaoa. Kwa hiyo fityatun ina maana ni watu walikuwa katika early ages, bado vijana walikuwa na msimamo kama ule wa dini, mpaka wakabishana na uongozi wa juu wa taifa na mfalme wao ndo wakaongea naye. Wao wakaulizwa vile vile, kwa nini nyinyi ndo mnajifanya mnajua sana dini na mashehe wote hapa hawajaja na taratibu kama mnazokuja nazo nyinyi? Wale vijana wakasema, haulai qaumuna, hawa watu wetu au Waislamu wanaonekana Waislamu na hao viongozi tunawaambiwa viongozi wetu wa dini, itakhadhu min dunihi aliha, hawa wamejifanyia badala ya Mungu wa kweli waungu wengine, wanapokea maagizo mengi kutoka kwa waungu mbalimbali. Kwa hiyo ya Allah wanayataka kidogo na ya watu wengine wanayataka kidogo. Kwa hiyo ufanisi katika dini umepotea. Haulai qaumuna, hawa watu wetu, itakhadhu min dunihi aliha, wameshajifanyia badala ya huyo Mungu wa kweli kama kuna waungu wengine hivi wengi wadogo wadogo, auxiliary gods. Laula yatuna alaihim bisultanin bayinin, mbona hawa mashehe wetu basi hawatupi hoja za wazi zinazothibitisha kwamba haya yanayotendwa hapa nchini ni haki, Mungu kayakubali? Tunayapata wapi haya? Mbona kitabu na sisi tunacho hakisemi haya yanayotendeka yatendeke? Kitabu kimeambiwa watu wasikaribie zina, lakini wakubwa wao wazinifu, wanazini mpaka na watoto wao wanafunzi wa shule. Yani mtu ana mke wake au wake zake wa ndoa, Muislamu mzima, halafu na zile nyumba zilizojengwa kwa mkopo nafuu na yeye anayo, anazinia tu, maana hawana shida ya nyumba za kukaa, lakini kila inayotokezea na mkubwa anaitaka. Kwa hiyo wao wanafanya hili jambo ambalo limeambiwa lisikaribiwe, kwa wao ndo mila, ndo starehe, ndo jambo la kawaida. Na mashehe wale walio karibu nao, waliowaajiri kazi, wanayajua mambo haya ya utovu wa nidhamu, hawawakatazi. Kwa hiyo limefanywa ni jambo halali, limekubalika, mpaka watoto wadogo wa shule ni kawaida kuwa na girlfriend au boyfriend. Wakati huku kumbe kwenye dini yao hili jambo ni strictly prohibited, limekatazwa kweli kweli. Kwa hiyo yote mambo yamepanguka, ijapokuwa mashehe tunao, lakini wanayoyaruhusu yafanyike huku kwenye dini yao hayakukubaliwa, na yale wanayoyadharau hawayahamasishi, hawayahimizi, kama sala, zaka na mengineyo, huku ndo yaliyopewa uzito. Sasa wale vijana wakaclaim, wakatoa dai kama hilo, mbona hawa mashehe hawatupi hoja za wazi za kuonyesha haya yanayotendwa nchini ndiyo sahihi, Mungu kayakubali. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin, hawatupi mbona hoja zilizo wazi. Kwa hiyo hawa watu wanajirani nao walipoitwa kwa mfalme wakaulizwa kwa nini wanatenda mambo tofauti na taratibu za nchi. Wao walijibu hasbuna ma amarana rabbuna, yanatutosha sisi aliyotuamrisha Mola wetu. Wama taraka nabiyuna Musa alayhi salam, na yanatutosha aliyotuachia mtume wetu Musa alayhi salam. Kwa hiyo sisi tutafuata kitabu na sunna ya mtume, vinatosha, ni mwongozo kamili. Dhunnuwasi akawaambia, ninakupeni siku tatu, nyinyi kama ni wawakilishi wa wenzenu huko, nendeni mkazungumze na wenzenu vizuri kwamba mfalme wa nchi hii jambo hili halitaki, utaratibu huu tunaokwenda nao ukome mara moja. Na baada ya hapo kama sikuona mabadiliko, basi mutanitambua mimi nani. Uadilifu walioufanya ni kuwapa muda wakanasihiane, wabadilishe mwelekeo, kama jambo ambalo linaelekea na Unguja litakuja vile vile. Kwambiwa kama mnajivuna kwa hii dini yenu, huu dini, basi sasa tutaukomesha.
Marufuku tena kufanya mnayoyafanya. Kwa hiyo dini yetu idhibitiwe, tukisiwe kisiwe mambo madogo madogo hivi ya kufanya watakayoyapenda wenyewe wenye nchi, na sisi tutaridhika, tasema wakubwa ndo wameamua. Lakini hawa wazee hawa wao walirudi kijijini kwao, wakaweka shura na wenzi wao, wakaafikiana, wakasema la, huyu ni kiumbe kama sisi, hawezi kutukufurisha tukapata adhabu ya milele. Sisi tutafanya mambo kwa mujibu wa dini yetu, sisi hatuwezi kugombana na Mola wetu siku ya hisabu, siku ya marejeo. Kwa hiyo wale wapelelezi wakawa ndo wameshapewa kazi sasa, hawana mchezo wa mbali, wanakuja tu kuangalia mambo. Bado watu wanaswali swala zao kama kawaida, zaka wanakusanya na kutoa na kuzigawa kwa wanaostahiki, na kila jambo linaendeshwa kidini. Hilo ndilo lilikuwa kosa lenyewe. Sasa adhabu yao, mfalme na watendaji wake wale mawaziri, wakubwa wa vikosi mbalimbali, wakapanga vizuri namna ya kukishughulikia kijiji. Kwa hiyo serikali nzima ikaja hapo kwenye kijiji hicho cha Najirani. Kijiji kikazungukwa, kikawa kwenye kafyu. Watendaji wa serikali, askari wengine ndo wakaagizwa wakatafute kuni. Kuni za kumchomea Ibrahim zilitafutwa kwa muda wa mwezi mzima. Kike kiume nchini mle, watu mwezi mzima wanatafuta kuni za kumchomea Ibrahimu mmoja. Sasa hawa watu kijiji kizima, na hatujui mipaka yake kilikuwa kina watu wangapi, sijui walichukua muda gani kukusanya kuni, lakini wengine wanakusanya kuni, wengine wanachimba hayo mahandaki, wengine wanajenga sehemu za kuja kukaa wakubwa ili waangalie utekelezwaji wa adhabu ya watu wa kijiji hicho. Kila watu wakapangiwa kazi zao za kufanya. Ilikuwa ni suala kubwa la kitaifa kabisa. Wakachomwa moto kwa sababu walikataa kuritadi. Waliambiwa waachane na dini yao, wafate taratibu za nchi. Kama nyinyi mnavyoambiwa, achaneni na dini yenu, fateni taratibu za nchi. Kwa hiyo hawa wao hawakukubali, ndio maana wakati wa moto wakiwa hai. Wama naqamu minhum, hawajakoswa lolote waheshimiwa wa nchi hiyo na watu wa kijiji kile, ila isipokuwa kosa lao an yu'minu billahi, ni kwamba walimuamini vizuri Mwenyezi Mungu Al-Azizi, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, Alhamid, ambaye yeye ndiye mwenye kusifiwa kwa sifa njema. Ma kana lahum dhanbun, watu wa kijiji hiki hawakuwa na dhambi yoyote. Mungu anashuhudia hivyo, walikuwa ni watu safi, nia yao njema ni kumwabudu Mungu wao mmoja. Wala ntakamu minhum, wala wakubwa wa nchi ile hawakukoswa lolote kutokana na watu wa kijiji kile, ila isipokuwa liannahum amanu billahi alazizi alhamid, watu wa kijiji kile walimwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye nguvu, alghalibu alladhi la yudamu man ladha bijanibihi, ni Mwenyezi Mungu anaye nguvu ambaye hawezi kudhalilika, kupotea, kwenda bure, kwenda mchomo. Mtu anayejitegemeza upande wa Mungu hapotei. Hata hawa unaona ndo wameunguzwa moto, usione ndo wamepotea, wamejidhulumu. Watu hawa wamepata pepo ya daraja la kwanza, wamekufa mashahidi. Kufa we lazima ufe tu, lakini hujui mazingira gani utakufia na matokeo ya kifo chako wewe utakwenda wapi, huelewi. Sasa usione mtu labda kachinjwa, kapigwa mkuki, katolewa macho, we ukamlaumu tu, sikajitakia, kayataka kwa makusudi, anamchezea mtu mwenye nguvu, unafanya mchezo na serikali. Sio hivyo, kuna mambo mengine inabidi lazima uwe mahiri kuchagua. Anakulazimisha mtu jambo, kama utalifanya uende motoni kwa kumtii yeye, na kama utamwasi hata kuadhibu, lakini wewe kwa Mungu ndo utakuwa umefanikiwa. Hamna njia ya tatu. Kwa hiyo hawa walikuwa na chaguo moja tu, wamtii mfalme Mungu awakasirikie, au wastahamili adhabu ndogo ya mfalme huyu wapate radhi ya Mungu. Ndo wao wakachagua radhi ya Mungu ni bora, wakauawa mmoja mmoja, wanaume, wanawake, mpaka na watoto wao. Kijiji kizima kikateketea kwa sababu kilikuwa kinaharibu taswira ya utaifa. Watu wanaweka utaifa wao mbele, dini yenu haithaminiwi. Kwa hiyo nyote acheni dini, mfuate taratibu za kitaifa. Hawa hawakulikubali hilo. Hawezi kudhalilika kwenda patupu mtu anayejitegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Alhamid, Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa njema anayesifiwa fi jamii aqwalihi, katika kauli zake zote Mwenyezi Mungu.
ni nzuri tu zenye sifa. Wa afaalihi, na matendo yake yote Mwenyezi Mungu anayofanya ni ya kusifikana vile vile. Walgharadhu, na makusudio ya aya, anna sababa albatshi bihim, sababu ya kuteswa na kuadhibiwa kwao watu wa kijiji hichi, wa tahrikihim binnari, na sababu ya kuchomwa kwao kwenye moto, lam yakun illa imanuhum, hakuna sababu nyingine isipokuwa imani yao ndiyo iliyowaponza. Kama na wewe utakuwa jasiri wa kulinda imani yako mpaka kwenye mahala mgumu kama hivi, wewe itakuwa ni mtu wa kupigiwa mfano. Asije tu.